Wakati huu ni wakati nyakati za usiku, ni majira ya usiku sasa hivi. Ukiangalia kote huko ni giza, zinaonekana taa kwa mbali kote huko ni usiku sasa hivi. Lakini usiku huu, dakika hii hivi unavyoisikia clip hii, usiku huu, kuna mwingine usiku ndo anatumia kuvunja nyumba za watu, kuna mwingine usiku ndo anatumia kuvunja maduka ya watu, kuna mwingine usiku ndo anatumia kwenda kuiba vitu mbalimbali, kuna mwingine usiku ndo anatumia kwenda kuwasiliana na mke wa mtu, tuonane wapi, tufanye nini. Wakati huu ndo wakati gesti zimejaa, wakati huu ndo wakati baa zimejaa, vyumba vimejaa, viko furu wakati huu wa usiku. Lakini wakati huo huo wa usiku, kuna mwingine ameinua mikono kwa Mungu, analia kwa Mungu, anamwomba Mungu usiku huo huo ambao wengine ndo wanaenda kujazana kwenye gesti, wanaenda kujazana kwenye mabaa, kwenda kuchukuliana wake za watu, wanaenda kupigana chupa huko huko kwenye mabaa huko huko, wanaenda kujazana. Ndo wakati ambao watu wengine wameinua mikono kwa Mungu, wanalia kwa Mungu, wanamuomba Mungu, Mungu tusaidie, Mungu tuepushe na vitu mbalimbali vibaya, Mungu tusaidie kwa namna nyingi mbaya zinazotukabili wakati huu wa usiku ambao ndo watu wengine wanaotumia kwenye mambo mabaya, lakini mimi na wewe tunautumia wakati huu kwenye mambo gani? Wakati huu ndo tunautumia mambo kwenye namna ya kuharibu au kwenye namna ya kutengeneza, kwa sababu unapoenda Mbeya pazuri, unapoenda sijui wapi kwenye mambo mbalimbali mabaya, unaharibu, unatengeneza njia yako mbaya mbeleni, unatengeneza njia yako mbaya kwa ajili ya kizazi chako, unatengeneza njia mbaya kwa ajili ya familia yako inayokufuata nyuma. Lakini ukitengeneza upande huu wa kwenda kumwomba Mungu hata nyakati za usiku huu, unatengeneza njia njema, unatengeneza njia ambayo watu wanaokufuata watakuja kufurahia baadaye. Hawatakuelewa sasa hivi, lakini baadaye watakuja kufurahia na kuona baba alikuwa na maamuzi mema, kujua mama alikuwa na maamuzi mema. Lakini wakati mtu ukimwambia niko ibadani, anakucheka. Mnaomba mpaka usiku, mnaomba nini? Mnamwomba nini Mungu? Lakini wakati huo yeye yuko baa, anachukua mke wa mtu, anachukua mme wa mtu, yeye haoni shida, ila wewe ukiwepo kanisani anakuona una shida.